Wagalatia 5:22 na 23. Tusome kwa pamoja mstari. 1, 2, 3, let's read. Lakini tunda la Roho ni upendo. Cha kwanza ambacho ndio kipisi kinachonyofoka kwenye tunda la Roho kinaitwa upendo, love. Na upendo unaoongelewa katika mistari hii si upendo kama wewe unavyouwaza au unavyoutaka uwe. Kila mmoja hapa ana tafsiri yake ya upendo. Akiniongelesha vizuri ananipenda, akinipa hela ananipenda, akinisaidia kazi nyumbani ananipenda, akiwa ananiongelea vizuri kwa watu ananipenda. Je, Biblia inaongelea upendo kwa namna gani? Vipimo na vigezo vya upendo kimungu ni vipi? Sio upendo wewe unaoutaka, sio upendo unaojipimia wewe. Upendo unaoongelewa unaona katika Wakorinto wa kwanza sura ya 13 yote inaeleza ule upendo ni wa aina gani. 1 Corinthians 13. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, lakini kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyayo na upatu uvumao. Yale maneno, go back to that verse. Yale maneno shaba iliyayo na upatu uvumao ni sawa na kengele ya makanisa yale yanayopigaga kengele. Kwa Biblia inasema ukisema una lugha za Roho Mtakatifu, unaweza ukanena ukahamisha milima, unanena mpaka ndimi za malaika, ni safi, lakini kama huna upendo, wewe ni sawa na kengele ya keketi. Godong, godong, godo, godo. Huna upendo. Upendo upi? Verse number 2. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, mimi si kitu. Ndio upendo unaoongelewa. Hauangalii karama yako, hauangalii nafasi yako, hauangalii cheo. Kama huna upendo unaoeleza hapa, Biblia inasema we si kitu, ni bure kabisa. Verse number 3. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Umetoa sadaka, umetoa malimbuko, umetoa fungu la kumi, umesaidia yatima, kama huna upendo wa kibibilia haupati lolote lile. Go to the next verse. Upendo cha kwanza, uvumilia. This is the godly kind of love. Upendo unaongelewa huvumilia. Kuna nyakati ambazo zinahitaji uvumilivu, kwamba hapa ninapopita panachoma kama moto, but I'll wait upon the Lord. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu. Love is not jealous at all. Upendo hautakabari, upendo haujivuni. Ndio sifa za upendo wa kibibilia tunaouongelea. Ukienenda katika majivuno na majigambo, huwezi kusema una upendo. Bila mimi wataenda wapi? Mbona tulikuwepo kabla hujaja? Wewe si oxygen. Bila mimi huyo mtoto hawezi kusoma. Atasoma. Mungu anao watu wengi, sio wewe tu.
Tunaelewa
Tunda la Roho. Ukisema unao upendo, unazo zile sifa zile. Hauhusudu, jealous. Wivu wa kijinga tu. Mtu amepata lililo jema, wewe unadai una upendo. Ukitaka kujua una husda, una wivu, cheki hisia unayoipata mwenzie anapopata jema. Kale kahisia ni Roho Mtakatifu anashuhudia kwamba wewe una wivu, hauna upendo. Akitendewa jema, mnakaa mnaanza kumjadili, mnaanza kuongea. Ile ni dalili mmeshaachana na Roho wa Mungu, hamna upendo. Kama unaye kipisi cha upendo kimeoza, kwa wewe una tunda lenye uozo upande. Sasa kama tunda limeoza upande, linatufaa kula? Move to the next verse, verse number 5. Upendo haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, Hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. This is love. Ndio upendo unaoongelewa na mbingu na Biblia, sio ule wa kwenu mnaowaza wa mapenzi. Kwa nini hujanishika mkono mbele za watu? Kwa nini hujanipost status? Huo ni upendo wa kibinadamu unaopeperuka na upepo. Sio upendo wa Biblia wa kuwekana status, wa kuvaa sare vilemba, wote mkavaa vitenge vya kufanana. Wanapendana wale. Nani kakudanganya upendo huko katika kuvaa sare? Wao hujui matatizo wanayopitia wanapokuwa wanachagua hizo sare. Upendo wa kibiblia uko pale, haukosi kuwa na adabu. This is love kwa standards za mbingu. Upendo ule hautafuti mambo yake, hauna unafiki ndani. Mtu mwenye upendo hafanyi kitu kwa sababu anatafuta kitu kutoka kwako. He or she simply loves you. Kuna mwingine kilichokuleta leo ni kwa sababu umeona tangazo limesema Prophetic Sunday. Kwa hiyo umekuja kwa sababu unatafuta ka prophecy. Wewe hauna upendo, unatafuta mambo yako. Ndio maana huwezi kutulia na sisi ukakaa mwaka mmoja, miwili, mitatu, kila siku unaruka. Ndio maana leo yuko huku, leo ameruka huku, leo yuko huku kama panzi. Yaani yuko everywhere. If you say you have love, haupendi kwa sababu ya unavyofanyiwa. Actually, anayependa ndiye anayefanya kuliko kusubiria kufanyiwa. This is love as per the Bible. Hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Love as per the standards of heaven. Mambo mengi yatatokea ambayo huyataki. Ukiona mnaweza mkakaa mkaanza kuhesabia mtu makosa, hamna upendo, mumefarakana na roho. Tumesema tunakagua tuone, je, tunaye bado tunda la Roho? Tumesema ndilo linalokusababisha kujua bado naye we ni Mkristo, una tabia ya Kikristo, sio karama, sio sadaka, tunda la Roho. Je, unapohesabia wenzio mabaya, unafikiri bado naye Roho? Wewe hauna ya kwako. Nisaidie kumwambia jirani yako, naona ya kwako.
Wewe unaye
Mabaya yangu niachie mimi na Yesu aliyenifia msalabani.
mambo yangu na Yesu alinifia msalabani.
Kuna watu mpaka wamepoteza ujasiri wa kumtumikia Mungu kwa sababu ya mabango wanayoshikiwa na watu wanaowaongoza au watu wanaofanya nao huduma. Yule kafanya hili, yule. Wewe ni bado tu hujaumbuliwa, kila mmoja ana ya kwake Bwana.
Oh yes.
Wote tunategemea damu ya Yesu inayotusafisha. Wote tunategemea damu ya msalaba inayotutakasa.
Oh yes sir. Oh yes sir.
Wote tuna mambo, wote, wote, wote. The Bible says, for all have sinned and fallen short of the glory of God.
Oh yes.
Wote wametenda dhambi wakapungukiwa na utukufu wa Mungu.
Oh yes.
Sasa yule asiye na upendo hata akija ibadani anatafuta makosa. Ukiona mtu yeye ni mwepesi kutafuta makosa, yeye akiingia anatafuta kipi kimekaa vibaya, na si kwamba anakiona kusaidia kurekebisha, anakitafuta kushikia bango, kutangaza mapungufu, kutangaza mlikoferi, kutangaza mnaposhindwa. Huyo hana upendo wa kibibilia, tunda lake la Roho limeoza upande, anahitaji maombi.
Amen.
Kila unakokwenda utakutana na mambo ya kukosoa everywhere. Upendo hauhesabu mabaya. Meaning mabaya yapo, lakini mwenye upendo hakai kuorodhesha. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele? Turudie tena, kama wewe Bwana ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani
Angesimama?
Nani angesimama mbele yako? Meaning Bwana hata yeye kwa sababu anatupenda hatuhesabii mabaya yetu. Tunda la Roho, kipisi cha upande, verse number 6. Haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Let us just read, just keep going. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili Yote. This is love. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabatilika. Move. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini japo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nilifahamu kama mtoto mchanga, nilifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Maana sasa tunaona kwa kioo. Just go to the very last verse. Bas, sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu. Na katika hayo lililo kuu ni upendo. Maana Biblia maana yake pale inakuruhusu kuwa na imani ukahamisha milima. Inakuruhusu kuwa mtu ambaye haukati tamaa, matumaini yako yako stable. Lakini nasema lililo kuu katika yale yote ni upendo. Mwambie jirani yako, kagua tunda la Roho. Je, kipisi cha upendo hakijaoza? Kipisi cha pili, go back to Galatians. Kipisi cha pili, Biblia imesema furaha. Imesemaje? Nehemia 8 mstari wa 10. Furaha. Na jinsi vilivyopangiliwa au vilivyoorodheshwa, it is so surprising that ukikosa kimoja kingine kinakuwa affected. Kama vile tunda upande ukioza ujue utaenda ukioza mpaka lote liishe. Ukikosa ule upendo tuliouongelea wa kwanza, unatafuta mabaya, una uvumilivu, yani wewe hautaweza kuwa na furaha maisha yako. You will never be happy. Wengine watakuwa wanafurahia, wao wanakuambia mbona mambo mazuri. Peke yako wewe ndio utakayekuwa unakwazika, wewe ndio utakayekuwa unahuzunishwa na wengine wanavyofurahia. Wengine wanaporuka na kuimba na kupiga makofi, wewe moyoni moyo umeinama, kwa nini, kwa nini, kwa nini, why, why, why? Cha kwanza kile umefeli. So unajikuta kipisi cha upendo kimeoza na cha furaha kinaanza kuwa affected. See what the Bible says in Nehemiah chapter 8 verse 10. Kisha akawaambia, nendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyekuwa na kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Furaha ya Bwana ilipoteaje kwako? Unakuja kanisani hauna furaha. Je, ulipotezea wapi? Jambo lipi unasema hili lilinikwaza nikapoteza roho? Achana na yule aliyekukwaza, wewe tunza tunda lako la roho. Why? Furaha ya Bwana ndio nguvu zetu. Kila adui anapokushambulia ukapoteza furaha ya Bwana, ujue unapoteza nguvu. You become weakened. Kagueni mioyo yenu. Hilo linalokukwaza, kwa nini mwingine alimkwaza? Wewe ujiulize. Kujua ukomavu wa mtu kiroho, kagua vinavyomkwaza. To know your spiritual maturity, check the things that offend you. Utaielewa ukiwa unaenda nyumbani. So ukijiona umepoteza furaha ya roho, furaha ya Bwana, umekuwa mtu wa huzuni day after day. Mambo wengine wanafurahia, wewe ndio unajitenga, unajificha. Wanaposema tupige makofi ndio umekataa. Na lile si la nje. Unaweza ukapiga makofi lakini ni furaha ya ndani, hii si ya nje. Huku ndani wewe mwenyewe unajua sifurahi, nasimama kwa sababu siwezi kukaa, wengine wamesimama. Napiga makofi kwa sababu sina namna, wote tuko hapa. Unayapiga lakini moyoni unasikia nisingepiga. Ni dalili tunda la Roho limeoza kipisi kingine. Sasa kama kipisi cha upendo kimeoza na cha pili cha furaha kimeoza, umebakiza ngapi hapo? 7. Mwambie jirani yako kazi iendelee. Hey, masupratije. Isaiah 12 verse number 3. Katika Isaya 12 mstari wa 3, Mungu anatuonyesha faida ya kuwa na furaha. Na ule mstari unaweka wazi, unakuonyesha wewe unavyokula hasara kila unapopoteza furaha ya Bwana.
Mstari unasema hivi, Isaiah chapter number 12 verse 3. Isaiah 12:3. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Kuna jambo nalolitafuta kwa Mungu lipo linapatikana. Kifaa unachotumia kuteka au kuchota au kureceive. Si mikono hii tunayoinuaga, receive, I receive, pokea, napokea. Hii mikono si ndiye inayopokea. Kifaa kibebeo cha yale yaliyopo kinaitwa furaha. By joy you shall draw water from the wells of salvation. Kazi ya maji ni kukuhuisha, kuondoa kiu, kuondoa ukame. So unapokosa, unapopoteza furaha yako katika Bwana, uwe na uhakika utakuwa katika eneo ambako vitu vinatokea, mambo yanaendelea vizuri, katika ofisi watu wanapandishwa vyeo, lakini wewe kwa sababu huna kifaa cha kuchota, cha kuteka, unabaki vile vile. Why are you so silent this morning? Nakagua tunda. Kipisi cha kwanza tumesema ni nini? Cha pili, go back to Galatians. Cha tatu, amani. Cha tatu ni nini? Sasa kama huna upendo, ujue furaha yake itakuwa affected. Ukikosa furaha, amani imetoweka. Mimi sina amani tena na huyo kaka. Mbona ulikuwa na amani naye? Mimi sina amani tena ya kuwa katika kikundi hichi. Sina amani tena ya kuendelea na huduma. Sina amani tena. Tunda, acha kututesa, acha kutuhangaisha. Tunda la Roho. Kabla hujatulaumu, hujalaumu na kunyoshea vidole wale, ni wale viongozi wananiandama, ni wale watu wananisema. Akagua wewe kama wewe, kaa ujiulize, nilianzaje kupoteza upendo niliokuwa nao mwanzoni? Nilianzaje kupoteza furaha ya huduma? Sasa hivi sina amani mpaka unafika kujiuzuru. Acheni kunyoshea watu vidole, mujikague. Tuwe Wakristo tunaowajibika juu ya maisha yetu. Kabla hujaanza kulalamikia kila mmoja, wewe kama wewe jikague. Biblia inasema iweni tayari kuhukumu kila kutokutii, utiifu wenu ukiwa umekamilika. So before you say those people are the problem, wale ndio tatizo. Je, wewe umekamilika? Tunapokagua tunda, kila mmoja anajikagua kivyake. Kila mmoja kuanzia madhabahuni mpaka mtu wa mwisho kula anayelinda mlango, nani anatoka nani anaingia, wote tunajikagua. Upendo ule wa kwanza uko wapi? Furaha ile ya kwanza iko wapi? Amani ile ya kwanza uliyokuja nayo iko wapi? Tunda la Roho. Hebrews chapter number 12 verse 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii, kwa bidii. Ukiona neno la Mungu limesisitiza kitu, jue si jambo jepesi. Angesema tutafuteni amani, lakini ukiona anasema kwa bidii, tieni juhudi. Mengine ungenyanyuka upige mtu, lakini anasema tafuteni kwa bidii, pambaneni mpaka muwe na amani kati yenu. Mkae muongee mazungumzo magumu, let it be a fiery talk, mazungumzo ya moto, kila mmoja anarusha maneno maneno mpaka amani itokee, mpaka amani itokee kwa bidii. Hilo naloona kwamba ni jambo baya, unajua mnaweza mkalitatua, amani ikarudi, furaha ikarejea na upendo ukarejea, ukitia bidii katika kutafuta amani. Kila mmoja akaweka chini silaha zake, maana kila mmoja akisema tuchuane tuone nani atakayeshinda, hatutafika, tutauana, tutamalizana. Imagine mzee wangu ukae pale unaomba maombi magumu juu ya huyu na yeye anaomba magumu juu yako. Unajua Wakristo siku hizi wanapigana wao kwa wao. Tukisema tunapiga maadui, hawampigi shetani, wanapigana wao kwa wao, wanaandika majina wao kwa wao, wanalogana wao kwa wao kwa maneno ya vinywa vyao. Yet tunaweza tukawa na amani tena. I'm telling you. Yaani kukosa amani ni vita vya ndugu kwa ndugu. Na wote tunamuita Mungu yule yule. Mungu mpoteze huyo.
Asimalize huu mwaka. Sasa Mungu anayejibu maombi ajibugi maombi ya namna hiyo. No. Kwa sababu gani? Yeye akikuangalia wewe, aliyeoza sio yule unayesema apotee. Tunda ni wewe. Tumesema jikague wewe. Ndio maana tangu muombee hafe hajafa. Ndio maana kila unapomwombea biashara yake ipotee haijapotea. Kagua tunda. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Shusheni silaha, mwache kupigana. Acheni kuchongeana. Just stop that. Inawezekana hata yule unayemchongea unayetafuta kumharibia ndio mkono wa Mungu, yani ndio uzio ambao umeshikilia adui shetani asikusambaratisha, asikumalize. It is very possible. Inawezekana sana. Inawezekana huyo unayesema afukuzwe kazi ndiye anayekusemea neno jema mara kwa mara, anasema no, he's a good guy. Mwambie jirani yako, shusha silaha, amani irudi. Mtauana mpaka lini? Mchungaji kwa mchungaji, dhehebu kwa dhehebu, kanisa lile kwa kanisa lile, mtumishi yule kwa mtumishi yule, vikundi kwa vikundi. Sisi hatuongei na hao. When shall we put down our weapons and start building the kingdom of God? When? When? Mwambie tena jirani yako, shusha silaha. Mwambie na mwingine upande mwingine, shusha silaha. Tunda la Roho. Kipisi cha kwanza tumesema ni nini? Cha pili, cha tatu. Sasa mpaka hapo unavyo vingapi ambavyo vimeoza au viko safi? Cha nne, uvumilivu. Uvumilivu. Patience. Patience. Wengine wanaita perseverance. Uvumilivu. Ukisema una Roho Mtakatifu ndani yako, wewe ni Mkristo, kingine tunachokikagua na kuona ni uvumilivu wako, ustahimilivu. Na hivi nimekuambia ndio vitu shetani anavyovipiga vita maishani mwako. Kuna wengine walikuwa wanafanikiwa sana walipokuwa na tunda kamili. Ukijiona safari imeanza kuwa na mkwamo, kaa mwenyewe ujiulize, lakini do I still have the Holy Spirit with me? Si kwamba nafanya kwa mazoea. Na unakaguaje? Tunda. Uvumilivu. Nini? Mhubiri 7:8. Mhubiri 7:8. Uvumilivu ni sehemu ya tunda la Roho. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. So Biblia inalinganisha mwenye uvumilivu na mwenye roho ya kiburi. Meaning kama hauna uvumilivu, una roho ya kiburi. Tunda la Roho, pisi nyingine inaitwa uvumilivu. How patient are you? Na mambo ya Mungu hayanaga haraka haraka. Acha nikwambie ukweli. Mungu atakusubirisha mpaka atengeneze tabia ya kimungu ndani yako. Na tabia ya kimungu ni uvumilivu. Ukiona jambo lolote linakupeleka haraka kwa kasi, ujue mbele kuna mtego. Mambo ya Mungu hayapelekagi mtu kwa kasi, pressure. Matapeli wote duniani wanakamata watu kwa kuwawekea mazingira yasiyo na subira. Tuma hiyo sasa hivi ndio tunamaliza, ukichelewa ndio dili imeyeyuka. Tulio sementa kesho. Ukiona imeyeyuka mshukuru Mungu, useme hii haikuwa yangu. Lakini anakupa pressure, tusipofanya sasa hivi mimi nakuacha, tusipofanya sasa hivi hiyo biashara nampa mwingine. Kama ni ya Bwana ni ya Bwana, utaipata tu. Cha kwako ni cha kwako, kimeandikwa jina lako rohoni, haijalishi napita miaka, ni chako tu. Ndio maana mistari tuliyoisoma juzi, Yesu akawaambia, wait in Jerusalem until you receive the Spirit of God. Wait. Mtu mvumilivu ni mtu mwenye uwezo wa kusubiri bila manunguniko, bila malalamiko.
Ukijiona huwezi kusubiri, unaposubirishwa kidogo nafsi inaanza kuhangaika. Ananionaje yeye? Kwa nini anisubirishe hivi? Kwa nini tukae muda huu wote? Una kiburi. Sina neno lingine, that's what the Bible has used. Una roho ya kiburi. Na si kila mwenye kiburi anaongea, wengine viburi vime. Yaani wewe ukijiona huwezi kusubiri. Kwa nini nampigia nijibu? Kwa nini? Una kiburi wewe, kiburi cha uzima. Muda huu wote hajafika, hayupo. Why? Ya, ukiona jambo la kusubiri linakuteso na weweseko na hangaika, unatamani naondoka hata siku nyingine, una roho ya kiburi, tunda la Roho. Kipisi cha kwanza kinaitwaje? Cha pili, cha tatu, cha nne, mpaka hapo na vingapi? Tuendelee kukata tunda. Cha tano, utu wema, kindness. Utu wema kwa Kiingereza ndicho kinachoitwa kindness. Kindness. Mathayo 12:35. Utu wema. A kind man, a kind woman ni sehemu ya tunda la Roho. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. How kind are you? Utu wema nimesema maana yake ni kindness. Na unapimaje kwamba wewe katika tunda la Roho una kipisi kile kinachoitwa utu wema? Unajipima hasa unapokuwa na advantage over some other people. Unawachukuliaje wao wewe ukiwa advantaged? Wewe unapokuwa na nafasi kweli, unaweza ukamfuta kazi, unaweza ukamwandikia ripoti mbovu, unaweza ukamchonganisha na mkuu mwingine. Je, ukiwa na fursa kama hiyo, how do you do it? Unamtreat vipi yule ambaye una advantage ya kumpromote au kumdemote? Una advantage ya kumsaidia apite au mblock? Lile ndilo linalopima kama una utu wema, kindness. Nasema ningemharibia huyo, lakini mwache tu aende, atakutana na mkono wa Mungu. Ningemjibu huyo, lakini atakutana na Mwokozi. Ndio utu wema. Una nafasi ya kumpiga mtu na ukasema no, I will not do it. Una nafasi ya kurevenge na ukamuumiza kweli. Nisikie wewe usi revenge, unanisikia? Don't revenge. God will surprise you. Yeye una nafasi ya kulipiza ukamuumiza sawa sawa, ukamharibia kabisa, lakini unasema no, sintafanya hivyo. Kwa sababu gani? Mimi siko kama yeye. Na ukitaka kujua wewe si kama wao, wewe tenda yaliyo mema. Ubaya wa watu wengine usikusukume wewe kuwa mbaya. If you are a good man, you are a good woman. Continue doing good despite them being wicked and evil. Endelea kutenda wema bila kushawishiwa na ubaya wao na wewe kuwa kama wao. So mwenye kipisi cha utu wema angekujeruhi, angekupiga, angekuumiza, angekuharibia, angekufarakanisha na wakuu, lakini anasema no, I will not do it. Moja kati ya watu naowajua mimi kwenye Biblia anaitwa Daudi. Daudi alikuwa na matatizo yake mengi sana, lakini siku moja Mungu amempa Daudi nafasi ya kumuua Sauli aliyemtaabisha na kumsumbua miaka. Akatoka nyumbani akawa anajificha kwenye mapango, anakimbizwa huku na huku, anataka kumuua. Siku moja Sauli yuko na walinzi wake wamelala kwenye pango. Daudi katika kimbia kimbia zake naye akajikuta ameingia pango hilo hilo, wamelala wanakoroma. Bodyguard, protocol, mlinzi wa Daudi akamwambia mzee, kuna wanaokoroma humu. Wakaenda taratibu waone wanaokoroma. Wanafika kuona wanaokoroma ni Sauli, adui yake namba moja, pamoja na walinzi wake. Bodyguard akamwambia Daudi, boss, Mungu Amekupa. Mgongomelee chini, mkuki wako utoboe mpaka uingie ardhini. Daudi si ya kumaliza pale na kusiwe na ushahidi. Wako porini, wako pangoni. There would be no evidence kwamba ni Daudi amemmaliza. No evidence. Daudi akasimama akamwangalia. Kwa sababu ana tunda la Roho, kipisi kinachoitwa kindness, utu wema. Akachomoa seme. Mpambe protocol bodyguard kama ulivyo nao wapambe wanakuambia muharibie mmalize. Akamwambia boss, ndio hivyo, choma sasa. Daudi akapiga goti, akashika kanzu ya Sauli, akakata chua kipande, akakikunja. Mpambe anamwambia mbona unachoma kisu, choma. Muwe makini na wanaowapampu pampu, watawapotezesha maisha nyie, watawafarakanisha na mbingu. Choma sasa. Labda alifikiri anataka akichomeke mdomoni amuue kimya kimya. Daudi akamwambia kijana, nifuate. Wakatembea wakatoka kwenye panga, akasimama juu ya mlima. Akasema, Sauli mfalme. Sauli akakurupuka. Daudi yuko wapi? Yuko wapi? Ameshika na upanga, yuko wapi? Takuua wewe, majeshi njoni. Daudi akamwambia, mkutulia, tulia boss, tulia mfalme. Nilichoshika mkononi mwangu nimekata kwenye kanzu yako, nilikuwa hapo ulipo. Wote wanaokuambia mimi ni mbaya natafuta kukumaliza, wanafiki na ni waongo. Sina roho hiyo. Wote wanaonifarakanisha na wewe waongo. Ningekuua, ndio maana nimekata kitambaa. Sina roho kama hiyo. Biblia inasema Sauli akamwambia, kweli Daudi, umenizidi utakatifu, umenizidi haki. Imagine kuanzia siku hiyo Sauli aliteseka kiasi gani, na kuona mtu ambaye nilijua ni mbaya wangu alipaswa kuniua, kakata ushahidi anionyeshe kwa ningekumaliza, lakini mimi si kama wewe. Kuna watu wengine waonyeshe kwamba wao na Mungu zaidi yao, waonyeshe kwamba wameokoka kuliko wao. Wanapotarajia ulipize kisasi, usilipize, waombee. Wanapotarajia watukane, usiwatukane, waombe tena wazi. Wanapotarajia uende wasemee mabaya, usiseme mabaya hata moja. Na fursa unayo na ungefanikiwa kuyasema. Don't say them. Utu wema, kindness. Utapendelewa sana kila wanapoona you are a kind man, a kind woman. Watu wenye utu wema wanatetewa na mbingu. Ule ndio moyo wa kimungu, kwa sababu utu wema unamtendea mtu mbaya. Utu wema unamtendea anayekuumiza. Utu wema unamtendea anayekujeruhi. Utu wema unamtendea ambaye hana la kukulipa. Ule ndio moyo wa Mungu. Haleluya. Baada ya leo mtanyamaza sana. Tumesoma mstari katika Mathayo 12:35. Tumeusoma. Tunda la Roho ni vipande vingapi tumesema mpaka sasa?
Cha kwanza upendo, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano.
Asante sana.